We tena, unajua ni rafiki yangu, mi nataka nifanye biashara haraka na pesa sio za kutafuta, niko nazo mfuko wa shati kabisa. Kuna nini tena na wewe? Mbona unafanya mambo ya kitoto hivyo?
Unajua dada Pude, kuna mtu nilimsaidia. Sasa leo nimekutana naye njiani akanikabidhi shilingi 20,000. Sasa baada ya muda kupita nashangaa yeye na rafiki yake wananikimbiza.
Acha ujinga wewe. Yaani unakimbizwa na mtu, unakimbilia nyumbani kwangu. Kwa nini usiende kwako?
Kumbe dada Pude wewe una roho mbaya. Sasa naendaje nyumbani kwangu aliyakuwa nyumbani mbali? Naendaje? Wewe una roho mbaya za makusudi makusudi wewe.
Ungeenda hivyo hivyo. Mimi sitaki kesi hapa.
Aha. Umeanza kuwa na roho mbaya dada Pude. Yaani badala ya kufikiria kunisaidia, we mawazo yako muda wote yanawaza kunifukuza mimi. Alafu labda tu nikwambie, mimi sina shida na hizo pesa zako. Sina shida ya visenti vidogo vidogo, hizo mimi sio shida zangu. Umenielewa sijui? Umenielewa? Upo? Usichambe umbea.
Hata mimi pia sina shida kabisa na matatizo yako. Yapeleke huko ulikoyatoa, na utapeli wako na ujizi wako na umbeambea wako. Utakufa mbwa wewe.
Na ndio maana mimi nasema wewe sio ndugu yangu, inabidi tukapime DNA. Mwili wa mamako, sura ya babako. Una roho mbaya, tapeli, mwizi, hapupupupu.
Halo rafiki yangu. Tunafanyaje sasa?